Wakenya kote nchini wamekuwa na kiu cha kujua ni lini huduma za kiserikali zitarejelewa kutoka kwa afisi za Huduma Center. Kwenye ziara yake katika afisi za huduma katika mji wa Nakuru, katibu mkuu katika Wizara ya Utumishi wa Umma Bi Mary Kimonye amesema kuwa kwa sasa wizara hii imefurahishwa na matayarisho ambayo yamefanywa kuepuka usambazaji wa virusi vya korona kote nchini.
All our staff are now trained on COVID containment measures. And then at the center level, we are doing domesticated management, either of documents or the equipment that we are using. If you saw at the registration where you need to fingerprint, we have ensured that everybody has PPPs and that wananchi are also educated. If you look at where you have to do police abstract, we have waste bins. If you are finished with it, we don't want you to take the paper out. We want you to leave it here so that we can professionally dispose that paper.
Aidha, Bi Kimonye amesema kuwa kwa sasa watatoa huduma kupitia maombi tu, na baada ya mhusika kupata arafa ya kualikwa atapata huduma hizi pasi na kurudia chochote.
We are encouraging, especially the young people, to use our e-services and our mobile services, which they can do on their phone. And then, of course, the appointment services. And we have the appointment service. We are only doing it at GPO, okay? Teleposta in Nairobi. All other centers, you can come in and have your services done. Remember previously, before COVID, we even used to work beyond working hours. Slowly, we could go there. If we find we have a backlog, we will work beyond 5 because we have a shift system which we can deploy.
Kulingana na waliohudumiwa, wanaimani kuwa huduma hizi zitawafaa na kuwa afya yao imezingatiwa.
Huduma ni nzuri sana, and especially the services are credible, and we like to thank the government for the spacing and the measures that have been taken to reduce the COVID-19 crisis.
Nikiripotia K24 kutoka hapa katikati mwa mji wa Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.